Haleluya, mtu wa Mungu, kutokana na baadhi ya matukio ambayo nimekutana nayo kutoka asubuhi ya leo hadi mchana huu, nimelazimika nirekodi klipu na niongee tena na we mwanadamu, nikwambie kwamba mstakabali wa maisha yako umebebwa na ibada. Mstakabali wa maisha yako umebebwa na ibada. Mstakabali wa maisha yako haujabebwa na elimu, haujabebwa na ndugu, haujabebwa na wazazi, haujabebwa na watoto wako, haujabebwa na mme wako, haujabebwa na yeyote ambaye unadhani ya kuwa angekusaidia, haujabebwa na mjomba wako, shangazi yako, umebebwa na ibada pekee. Najaribu kuongea maneno haya nikijaribu kuvuta picha hata baadhi ya matukio ambayo yameshawahi kunitokea mimi mwenyewe. Kwa ambao mnifahamu, mimi nimesoma hadi form 6 na nikafaulu kwa ufaulu mzuri wa kuwa na division 1 ya point 4, mwanafunzi wa PCB na ufaulu mzuri. Nikaenda udaktari Muhimbili, lakini nikasoma miaka 2 tu, nikaambiwa nimeferi udaktari, na mimi nikasema sio shida, alimadam ninaye Mungu ambaye ni hekima iliyopita hekima zote, basi nitaondoka chuoni na nitaingia mtaani. Naam, hata sasa niko mtaani na ninaamini kuna kipande ambacho nimestawi kuliko ambao wanaoendelea na elimu. Hatupingi elimu, elimu sio dhambi, hakuna dhambi yoyote kusoma. Najaribu kukuonyesha kwamba kama mstakabali wa maisha yangu ungekuwa umebebwa na elimu, basi nilivyoishia mwaka wa pili kwenye udaktari pale ingekuwa ndio mwisho wa kila kitu. Lakini mimi nilitambua ya kwamba mstakabali wa maisha yangu umebebwa na ibada. Ndio maana nilipotoka tu chuoni nilituma message kwa mchungaji wangu nikamwambia, ni kweli nimefeli chuo, lakini namtumaini Bwana ya kwamba nilivyomwamini yeye sitaaibika milele. Naam, hekima ya Mungu ni maarifa na ni elimu ambayo inakuja ili kunifundisha ili nipate faida. Sio kwamba sitaaibika kiroho, bali hata wewe unayeniona unaona kwamba sijaaibika. Naam, unaona matumaini makubwa hata katika sura yangu ya kwamba sitaaibika. Mungu nina uhakika naye kuliko nilivyo na uhakika na ndugu. Nina uhakika naye kuliko nilivyo na uhakika na elimu. Nina uhakika naye kuliko nilivyo na uhakika na chochote. Yaani uelewe, hata kama ningekuwa nimeoa, lakini bado siwezi nikawa na uhakika na mwanadamu kuliko ninavyomwamini Mungu. Mungu nina uhakika naye sana, hawezi akanitelekeza popote. Alimadam nitambeba, nitamshika, nitakamata sheria zake, nitabeba maagizo yake. Najua hayo ndiyo yatakayonifanya nikashangaze mataifa mengi. Naam, hata sasa ninafanya sana ibada ili niweze kutii maagizo yake na kukaa katika maagizo yake. Ninafahamu hicho ndio kitu ambacho kitafanya maisha yangu yaongezeke heshima siku hata siku. Naam, niwe salama, kisiwepo kitu cha kunidhuru, isiwepo taarifa ya kunidhuru, isiwepo tangazo la kunidhuru. Yaani hakuna. Mimi naishi kwenye maisha ambayo ninaanza kugusa maisha ambayo hakuna taarifa ya kunidhuru. Yaani nisikie msiba wa yeyote yeyote yeyote, yani labda tu msiba wa mtu ambaye ananilea na kunisaidia kiroho na kunilisha aina hii ya madini, huyo nitasikitika kweli, moyo wangu utashtuka. Ila msiba wa mtu mwingine yote, awe anaitwa ndugu, yani yeyote awe anaitwa ndugu, sijui alinizaa alinilea, alimadam hajataka kuficha maisha yake kwenye ibada, nikwambie kweli, moyo wangu hautashtuka. Kwa nini hautashtuka? Kwa sababu mimi wanaoitwa ndugu wa damu nimewaambia sana ya kwamba ili uepuke kifo cha mapema fanya ibada. Nimewaambia sana, nimerudia, nimewaambia kwa simu, nimewaambia kwa meseji, nimewaambia kwa nyaraka. Sasa hivi nimeshaandika nyaraka mbili kuwaambia kwamba ili muepuke kifo cha mapema, muepuke magonjwa ya mara kwa mara na kulazwa, hebu kimbilia kwenye ibada. Lakini bado wameshindwa kupata au kufuata ushauri wangu. Hivyo ndio maana nakwambia, nikisikia kifo au msiba wao, moyo wangu hautashtuka, kwa sababu najua wamekaa kwenye maisha ambayo adui anawapiga wakati wote. Lakini leo siongei nao, leo naongea na wewe mwanadamu ambaye moyo wako tayari umeshaweka tumaini kwenye vitu, umeweka tumaini kwamba Nikiwa na gari nadhani mambo yangu yataenda vizuri. Nikiwa na mke mambo yangu yataenda vizuri. Nikiwa na mtoto wa kiume au wa kike mambo yangu yataenda vizuri. Nikiwa na kitu kile mambo yangu yataenda vizuri. Nikianza biashara ile. Nikwambie, tumaini la mtu na mstakabali wa maisha ya mtu haumo katika mali. Na mimi ndugu yangu angekuwa ana mali kama Bakhresa hivi, ndugu yangu angekuwa na mali kama yule. Nakwambia mwanadamu hauhitaji elimu hapo ulipo. Hapo ulipo unahitaji neno la Mungu liingie ndani yako, ligeuze mtazamo wako, ligeuze akili yako. Mwanadamu, haujakwama vitu, haujakwama mali, haujakwama elimu. Mwanadamu umekwama maarifa ya kimungu. Mimi nakwambia hata kama hujasoma darasa hata moja, ibada zina uwezo wa kukutoa auti. Yaani nikwambie, hapa ulipo usijihukumu chochote kwamba nilikosea 1 2 3. Unakutana na mtu anakwambia, bwana, mimi kwenye maisha nishakosea, nishakutana na mwanaume akanizalisha watoto akaniachia, au nishawahi zini na wanaume wengi. Nakwambia shida sio ulizini na watu wengi. Shida haujafanya maamuzi ya kumbeba mfalme kwenye moyo wako. Ungefanya maamuzi ya kumbeba mfalme, yeye akageuza akili na ufahamu wako. Nakwambia siku hata siku ungejikuta na wewe unapanda juu. Naam, yangetimia maandiko yaliyosema yeye alipoinuliwa juu alituvuta wote tupande juu. Najaribu kuongea nawe mwanadamu ya kwamba hapo ulipo haujakwama elimu. Kuna watu mna comment kwenye clip zangu mnasema mimi nimesoma nataka nikalisiti mitihani. Nakwambia kama umebeba wokovu wa kweli, umebeba wokovu wa kweli, wokovu wa kweli, usijihangaishe kwenda kusoma. Mimi hapa nilipo nimefeli mwaka wa pili udaktari na ufaulu mzuri, cheti changu hata miaka 20 ijayo nikienda kuomba chuo chochote udaktari naruhusiwa, au kozi yoyote ninayopenda. Lakini nakwambia kitu kinachotaka kusoma nimefuta, kwa sababu nimegundua Mungu ndio hekima, ndio maarifa, ndio uweza, ndio kila kitu kwenye maisha ya mwanadamu. Isaya 48:17. Nimegundua Mungu ndio kila kitu kwenye maisha ya mwanadamu, na nimejua kwamba sijakwama elimu, sijakwama elimu, nimekwama kumjua Mungu. Na ndio maana nafanya ibada sana sana ili nimjue yeye ambaye ni chanzo cha hekima na maarifa yanayoendesha kila kitu duniani. Isaya 48, Isaya 48 mstari wa 17 anasema, Bwana mkombozi wako mtakatifu wa Israeli asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata. Nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata. Kama hiyo haitoshi, huyu Mungu anasema nikufundishaye ili upate faida. Kama hiyo haitoshi, basi usome kwenye kitabu cha, tusome hapa kwenye Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati sura 4. Some tu hapa ya maandiko, tuyasome nayo tuwe tunajua kwamba yapo. Kumbukumbu la Torati sura ya 4. Sikia, nasoma kuanzia mstari wa kwanza. Na sasa Israeli, sikilizeni amri na hukumu niwafundishazo, ili mzitende. Ili mfanyeje? Mzitende, mpate kuishi na kuingia na kuimiliki nchi awapayo Bwana Mungu wa baba zenu. Msiliongeze neno niwaamurulo, wala msilipunguze, mpate kushika amri za Bwana Mungu wenu niwaamuruzo. Mstari wa 3. Macho yenu yameona aliyotenda Bwana kwa sababu ya Baali Peori, maana wote waliomfuata Baali Peori Bwana Mungu wako amewaangamiza kutoka kati yao. Mstari wa 4, bali ninyi mlioambatana na Bwana Mungu wenu mnaishi kila mmoja wenu hata leo. Angalieni, nimewafundisha amri na hukumu, vile vile kama Bwana Mungu wangu alivyoniamuru, ili mzitende katika nchi mwingiayo ili kuimiliki. Mstari wa 6, zishikeni basi mkazitende, maana hii ndiyo hekima yenu na akili zenu machoni pa mataifa watakaozisikia amri hizi zote, nao watasema, hakika taifa hili kubwa ni watu wenye hekima na akili. Kwa maana liko taifa gani kubwa lililo na Mungu aliye karibu nao kama Bwana Mungu wetu?
alivyo kila tumuitapo? Zishikeni basi mkazitende amri hizi. Musa anasema na wana wa Israeli, amri hizi ninazowapa zishikeni basi mkazitende, maana hii ndiyo hekima na akili. Hii ndiyo hekima na akili zenu. Kuzishika na kuzitenda amri za Mungu ndio hekima na akili zenu, ndio uwezo wa kuendesha maisha, ndio uwezo wa kustawi kwenye kazi, kuzishika na kuzitenda amri za Mungu. Maana hii ndio hekima na akili zenu machoni pa mataifa watakaosikia amri hizi zote, na watasema, hakika taifa hili kubwa ni watu wenye hekima na akili. Watasema taifa hili kubwa ni watu wenye hekima na akili. Kwa nini? Kwa sababu ninyi mtakuwa mmezishika amri za Bwana. Kama hiyo haitoshi, basi katika Kumbukumbu 28 mstari wa kwanza nikusomee pia Kumbukumbu 28 mstari wa kwanza, anasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza na kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza na kuyafanya maagizo yake yote, kutunza na kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani. Kwa nini tumesema mstakabali wa maisha yako uko kwenye ibada? Ibada ndicho kitu pekee kitakachokuwezesha ujue namna ya kutembea kwenye njia za Mungu. Ibada ndiyo kitu kitakachokunja ufahamu wako, usilandelande kwenye tamaa za wanaume au wanawake, ubaki kwenye mstari wa kujua Mungu anataka nifanye nini. Ibada ndiyo kitu pekee kitakachokufanya uwaze na utende sawa na Mungu alivyotaka. Kwa hiyo ndo maana narudia tena kukuambia ya kwamba mstakabali wa maisha yako haujabebwa na elimu. Yaani maisha yako hivyo alivyo, unavyojiona moyo hauna raha. Mwanadamu haujui tu, haujui iwe umeokoka haujaokoka. Kama haujaokoka vizuri vizuri, au kama ni umeokoka, yani haujaokoka sawa sawa, kuna mazingira ambayo unadhani ningepata gari, nadhani ningekuwa na furaha. Unachotafuta wewe sio gari, wewe unachotafuta ni raha. Hautafuti gari, wewe unatafuta raha. Na kwa nini hauna raha? Nyuma yake kuna maisha mengi ambayo yamejaa makosa makosa, kwa sababu imeandikwa katika Matendo 3:16, 19, tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa. Katika Matendo 3:19 imeandikwa katika Zaburi 119 mstari wa 165, wana amani nyingi waipendao sheria yako, wala hawana kuwakwaza. Yesu amerudia mara kadhaa, amani ni wapayo, wala hakuna wa kuwaondolea. Yesu mwenyewe anasema katika Yohana 10:10, mimi nalikuja ili muwe na uzima, tena muwe nao tele. Hivyo kama kuna vitu vitakiwa vya uhakika, ni uzima, amani, furaha. Hivyo kweli umemshika Mungu, umeshika ibada sawa sawa, uzima, amani, furaha, hivyo ni uhakika. Na hivyo vikiwepo, uzima ukiwepo, amani ikiwepo, furaha ikiwepo, kazi za kawaida kuziendesha ni kitu rahisi sana. Haujakwama elimu mwanadamu. Yaani hapo ulipo mambo hayako unavyotaka wewe, sio kwa sababu hujasoma, sio kwa sababu huna mke wa aina fulani, Tena kama umeoa mke uliye naye huyo huyo ni mzuri, ukifanya ibada tu sawa sawa, huyo ni mzuri, huyo ni anafaa. Ibada zina uwezo wa kumgeuza, kumfanya kuwa mmoja kati ya kiumbe anayefaa sana, kuwa mmoja kati ya kiumbe ambaye mnaweza mkashirikiana mambo na mkafanya mambo yakawa yamepangika sawa sawa. Shida ulipokwama mwanadamu, umekwama kuwa na Mungu katika maisha yako. Hapo ndo ulipokwama. Haujakwama mke, haujakwama mme, haujakwama elimu. Ulipokwama sio kwa sababu eti nilizini, nilizalisha watoto, hasa na watoto ndabebaje wokovu? Haujaamua sawa sawa mpendwa. Walioamua sawa sawa watoto wanao Yesu amembeba, wanastawi, wananawiri siku hata siku. Niongee na wewe mwanadamu, na uzuri naongea katika wakati ambao popote ulipo duniani unaweza ukafanya ibada hizi zikakusaidia. Watu wametuliwa mizigo, wako Australia, wako Canada, Wako wengine walikuwa Dubai, wengine wako nchi mbalimbali, wametuliwa mizigo yao. Sasa mioyo imetulia na wanafurahi katika Bwana. Lakini nasikitika, mtu wa Mungu, uko Tanzania hii, uko Kenya, na mwisho yote hata kufanya tu ibada mtandaoni na kushinda, mwisho yote unaishia kuwa na maumivu moyoni. Nasikitika kwa sababu mko watu mna comment kwenye video zangu kwamba natamani niwe kama wewe. Mimi hapa nilipo nikwambie, nachuchumilia sana kuwa kama Mbarikiwa na hatimaye kuwa kama Kristo. Nachuchumilia sana, na hivi unavyoniona haya yote nayafanya ili tu nikujulisha mwanadamu ya kwamba iko raha na uko uzuri tumeuona ndani ya Yesu. Hatuongei haya ili tutafute watu wengi wa kuja kuabudu pamoja nasi. Sisi hata tukiwa wawili, tukiwa watatu, tunaamini katika wachache wenye ubora. Hivyo hatuamini kwenye watu wengi, lakini na kuonea huruma mwanadamu ambaye una mateso na unaamini shida yangu sijasoma, shida yangu sina mke, shida yangu sina mme, shida yangu sijaolewa, shida yangu niliolewa niliachika, nimezalishwa mtoto, shida yangu nilizini sana, shida yangu nimevuta bangi muda mrefu. Shida sio hiyo mwanadamu, shida haujaamua kumbeba Kristo. Mimi niongea naye mwanadamu, umekwama ibada, mstakabali wa maisha yako umebebwa na ibada, mstakabali wa maisha yako haujabebwa na mke, haujabebwa na mume, haujabebwa na elimu, haujabebwa na chochote cha maisha haya, haujabebwa na mali, haujabebwa na utajiri, umebebwa na ibada. Nikutakie neema nyingi ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe. Mungu akupe neema, uhudhurie ibada hizi na uonje aina hii ya kipawa na neema tunayoipata katika Kristo Yesu. Neema nyingi ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe. Amen.